Tazama dakika 90 za wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya APR, utajua kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa za tofauti, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili pia zilikuwa ni tofauti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa inaonekana Simba ambayo bado inajitafuta sana, lakini dakika 45 za kipindi cha pili Simba ilirudi kwa utofauti sana kutokana na maingizo mapya ambayo yaliweza kuingizwa, sababu zilizofanyika kunako kipindi cha pili ambacho kilifanyika. Mambo yalikuwa mazuri sana kwa upande wa Msimbazi na ndicho kipindi ambacho kilileta matumaini makubwa kwa upande wa Simba, tofauti na kipindi cha dakika 45 cha kipindi cha kwanza ambapo watu walikuwa wamekwisha kuanza kuikatia timu Simba, kuikatia tamaa kwamba kama kikosi ndio hiki mambo yatakuwaje msimu unaokuja 2024 2025. Lakini baada ya dakika 45 za kwanza kutamatika na 45 za kipindi cha pili kuanza, mambo yakawa tofauti, hasa kwa mtazamo wa kila mmoja kwa namna ambavyo alizitazama dakika 45 za pili, lakini na performance kubwa za wachezaji mbalimbali akiwemo Debora Fernandes. Wachezaji hawa ambao tunazungumzia ni maingizo mapya kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wanamzungumzia pia Ahoua. Mambo yalikuwa hivyo, mambo yakawa mazuri, kila mmoja akaona kuna kitu ambacho Simba wataenda kuonesha katika msimu huu wa 2024 2025. Kocha Fadlu Davids pia alizungumza kuhusiana na utofauti uliokuwepo katika Simba ya kipindi cha kwanza, lakini Simba ya kipindi cha pili pia katika upande wake. Mambo yakawa hivyo kwa upande wa Msimbazi na wakafanikiwa kuonesha ubora wao na wakaondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya APR. Kila mmoja akawa anaona namna ambavyo Simba wataenda kufanya msimu unaokuja. Kila mmoja akatoa maoni yake, wengi wakihitaji pia kocha Fadlu aweze kuaminiwa na kupewa muda. Kuna kitu cha kitofauti ambacho Simba kitaenda kuonesha msimu unaokuja mara baada ya kuteseka katika misimu mitatu mfululizo kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kupoteza makombe yote makubwa na Simba kupoteana hadi msimu uliopita kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu na kwenda kushiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huenda usajili wa vijana wadogo wenye umri kwenye miaka 24, 23, 19, 20 huko ikienda kuwalipa kwa upande wa Simba kutokana na nguvu walionayo, kasi ambazo wako nayo, huenda itaenda kuwalipa kwa kiasi kikubwa. Joshua Mutale akitajwa ukiwasha pia katika siku hiyo ya kwanza tu ambao mashabiki wameweza kushuhudia. Tuambie kwa upande wako, nyota gani ambaye ulimshuhudia kwa mara ya kwanza na uliona kiwango chake kikikukosha kwa asilimia kubwa? Utatujuza hapo. Kubwa zaidi, subscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.